Kwamba mmewapokea vizuri, lakini pia tumeendelea kushirikiana kwa pamoja kama jamii moja, kama familia moja. Tumefurahi sana, mmetupikia chakula jamaa, mmetupa wali, tumekula wali. Kwingineko tunakulaga ugali, lakini wana Idodi leo umetupa wali na uzuri, na hata tukaongea na mke wangu hapa, wali wa Idodi ni mtamu. Tunawashukuru sana watu wa Idodi kwa ukarimu mliotufanyia. Nichukue nafasi ya pekee kuwashukuru pia viongozi. Nimefurahi sana kuona uongozi wa wanaidodi tangu mwenyekiti, mabalozi, kwa namna ambavyo wanashirikiana. Ushirikiano huu ambao umetuonesha kwa niaba ya mkoa na wilaya zote mbili, nasema wanatosha tena kwa nafasi nyingine 2024 na wengine wanatosha 2025. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tukifika mahali tunaangaliaga mabalozi wanatendaje kazi, wanashirikiana vipi na wananchi. Tunakuja kuona uwezo wa wenye viti wetu, namna ambavyo wanaweza kuiunganisha jamii, kwa namna ambavyo tumeona mwenyekiti wetu na huyo ambaye alikuwa msiku wetu hapa. Binafsi kiongozi wangu, sisi kama jumuiya ya wazazi, lakini Chama cha Mapinduzi tumeridhika sana na utendaji wako wa kazi. Ili ujue kama mtu anafanya kazi vizuri utamsikia hata kwenye sauti, kwa sababu ukiwa una madhambi uwezo wa kuzungumza unakuwa mdogo. Ukiwa ni mwenye haki huna madhambi, uwezo wa sauti huwa inatoka. Walivyokuwa na uwezo wa kujieleza ni ishara kwamba hawa sio wezi, maana yake wanatosha kuendelea kuwa viongozi. Kwa hiyo niseme tunawashukuru sana, mmetuwakilisha vema kama Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mnastahili heshima, mnastahili nafasi nyingine, na mimi naamini wana Idodi hawatawaangusha, kwa sababu wanataka nini kama sio watu wanaowakumbatia wakati wa shida. Tumeona katika shida, ninaamini kwenye raha pia wao mnajitokeza. Kwa kweli niseme tunawashukuruni sana na tumeridhishwa sana na mapokezi yenu, tunaridhishwa sana hata usoni tu mkituangalia mnaonesha kuwa mnatupenda, maana mngeweza kuwa mmeshatawanyika hapa, lakini kwa sababu tuko pamoja, mnatupenda na mnakipenda chama chenu, ndio maana bado mpo. Niwaambie ndugu zangu wananchi wa tarafa hii ya Idodi, jeshi la polisi mnaloliona hapa mpaka sasa mwe mlaliona pono, wangekuwa wameshaenda siku nyingi hawa, lakini hawa ni watu wa watu, wametumwa kutulinda sisi, ndio maana nao wapo. Litumieni jeshi la polisi hili yanapotokea matatizo. Limeletwa special maeneo ya huku kwenu ili kuhakikisha nyinyi mko salama. Kwa kuna jambo la ubakaji, la ulawiti, la unyanyasaji, la nini unaliona haliko sawa hapa, peleka hapa jambo likae sawa, kwa sababu ndiko tunakorekebishwa wote. Tuwatumie jeshi la polisi mnaoliona hapa. Hawa ni ndugu na wanapaswa kuwa na wanajamii. Kujamiana hivi ndio wanapata taarifa, na wenyewe wamejipendekeza kuja hapa, wanataka taarifa na kuona je, kuna amani, kuna utulivu. Wakiona kuna utulivu ndio raha yao, ndio kazi yao hao. Mwisho kabisa nataka niwaambie ndugu zangu, mnapokuwa mmefika mahali serikali imeshindwa kutatua migogoro, kutatua shida mlizo nazo, mahala pekee pa kupeleka matatizo yenu ni kwenye Chama cha Mapinduzi, penye ofisi ya CCM. Popote pale ndipo mahali pa kupeleka shida. Anzia kwa balozi wa shina, yule balozi wa CCM yule ametumwa special kuhakikisha wewe uko salama na mali yako. Umeshindikana, nenda kwenye tawi, yuko mwenyekiti, yuko wa serikali na yuko mwenyekiti wa chama, la kwenye kata, la kwenye wilaya, la kwenye mkoa. Msiishi kama wakiwa. Serikali iliyo madarakani imewekwa kuwatumikia ninyi, na aliyeiweka ni CCM. Hamwezi kuwa mlali mnachagua chama chenu CCM alafu kishindwa kuwatumikia. Kwa hiyo naombeni, wakishindwa kutatua serikali, bado shida zenu hazijaisha. Nenda penye kijani, penye bendera yoyote, kawasilishe shida yako, chama kitatatua kero hiyo, kitamuita mhusika, kitamwambia tatua kero ya mtu masaa kadhaa. Baada ya kusema maneno hayo, nipongeze pia grupu la makada linaloongozwa na mwenzetu Runzira, tunamzoea kumuita Posho. Hata hiyo 600,000 aliyotaja yeye ndio anatumobilize, ndio anayetuunganisha. Likitokea tu anaingiza kwenye group. Kwa kila mtu hata kama alikuwa shambani, alikuwa ofisini, anaona kuna tatizo limetokea. Taarifa ya msiba, taarifa ya harusi, taarifa ya jambo lote jema, anatupa taarifa huyu. Kwa tulio wengi pia tumepata taarifa kutoka kwa group admin WhatsApp. Na baada hapo tukaitika haraka. Kwa tunampongeza. Sio tu haja, anafanya mara pengi sana. Naomba uendelee na jitihada hizo za kufanya jambo jema linatuunganisha, linatupa heshima Chama cha Mapinduzi. Lakini kupongeza pia mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Namna ambavyo mmewamenta viongozi vijana wetu wa umoja vijana, lakini namna ambavyo ulimmenta Daudi. Naendelea kuwaambia vijana mliopo hapa ambao hamna fursa, Chama cha Mapinduzi ndicho chenye ajira kubwa. Huyu kapata ajira na Chama cha Mapinduzi, huyu kapata ajira na Chama cha Mapinduzi. Bila Chama cha Mapinduzi angekuwa hana hiyo ajira. Ni Samia Suluhu Hassan ndo anawapanga hawa, ndo anapanga na wengine. Kimbilia Chama cha Mapinduzi, njoo ujifunze pamoja nasi. Ukiwa unatosha, sisi tunatoa mapendekezo tu kwamba huyu tunaona amefuzu. Unaweza mkamjaribu kwenye utendaji wa mtaa, mkamjaribu utendaji wa kijiji, mkamjaribu kwenye utarafa, mkamjaribu na nini. Na mmeona watu wengine wanajiunga jeshi la polisi moja kwa moja. CCM ndio yenye ajira kubwa kabisa. Kwa ndugu zangu wote mnaojua ambao bado mna uzazi, mnazaa watoto, mnapowasomesha watoto wenu kumbukeni iko CCM mwajiri mkuu. Baada ya kusema maneno haya, nawashukuruni sana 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 sana. Ndugu zangu, tutawaacha hapa mkiwa na majonzi, tutarudi nyumbani na maombo yetu tutapeleka simu msiba wetu Iringa mjini, lakini mjue tuko pamoja na nyinyi wana Idodi 24 hours. Hatutasita. Mwenyekiti kasema na nyinyi wenzetu mkipata la kupata kupigeni simu tutakuja. Kwa hiyo tumeshatengeneza network ya udugu. Kwa hiyo Daudi ametuunganisha. Tutawaambieni kama tuna matatizo, na nyinyi msisite kutuambia mna matatizo. Uzuri tuna network mpaka chini, itatuambia kama kuna matatizo. Hatusiti kuweza kunyanyuka. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa utulivu na kwa kunisikiliza. Asanteni sana.